Ujambo mtazamaji wa Siasa TV Kenya, naomba radhi kwamba kwa takriban siku kama 4 hivi sijaweza kuweka video katika YouTube yangu hii kwa sababu ambazo singeweza kuepuka na masuala mengine ya kibinafsi. Tunarejea tena katika uchambuzi wa kisiasa kwenye channel hii na kuomba mtazamaji, kama hujaweza kusubscribe, tafadhali uweze kuweka subscription yako ili tuweze kufahamishana ni yapi ambayo yanajiri katika ulingo wa kisiasa. Leo naangazia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya jana akiwa katika mojawapo ya kanisa katika kaunti ile ya Meru, ambapo aliweza kuzungumza mengi tu, lakini lile ambalo liliweza kushika ama liliweza kuchukua nafasi kubwa ni kwamba aliweza naweza sema kumtisha Rais William Ruto kwamba iwapo anataka kujua ni nini ama ni kitu kipi anaweza kukifanya, ajaribu kumng'atua mamlakani Jaji Mkuu Martha Koome. Ina maana gani? Katika kanda hii nitakuwa nazungumzia inamaanisha nini na haswa ni nini kitatokea baada ama iwapo Martha Koome ataweza kuondolewa kama Chief Justice ama jaji mkuu. Sasa matamshi haya yanajiri wakati ambapo pressure inazidi kupanda kutoka kwa sehemu zote ama kutoka kwa vyama vyote vya kisiasa haswa upinzani, huku kukionekana kuwa na mgawanyiko mkubwa zaidi katika upinzani ama chama cha upinzani cha ODM, baadhi ya viongozi wakihisi kwamba ODM inafaa kuwa serikalini, huku wengine wakihisi kwamba ODM inafaa kuwa nje ya serikali. Sasa Geoffrey Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza maneno haya siku ya jana, na katika uchambuzi wangu wa haraka haraka ni kwamba Geoffrey Rigathi Gachagua bado anaonekana kuwa ndiye msemi wa Mlima Kenya kwa sababu anapozungumza wakazi wa maeneo hayo wanamfikiria ama wanamsikiza sana, na ndio maana viongozi wengi ambao wapo katika mrengo wake wameweza kutimuliwa katika baadhi ya viti ambavyo wanasimamia katika bunge kuu na katika bunge lile la seneti. Na ina maana kwamba iwapo Geoffrey Rigathi Gachagua atazidisha shutuma hizi kwa serikali iliyopo mamlakani, basi atakuwa ni kiongozi shupavu zaidi kuwahi kuwa katika upinzani kutoka Mlima Kenya, kwa sababu Mlima Kenya mara nyingi una historia ya kupiga kura kwa serikali ama kuwa katika serikali, lakini sasa hivi inavyoonekana mlima umegawanyika kweli kweli. Sasa alikuwa anasema kwamba iwapo serikali ama iwapo William Ruto rais atajaribu kumuondoa Martha Koome mamlakani, basi kutakuwa na maandamano ambayo hayajawahi shuhudiwa katika nchi ya Kenya. Sasa najiuliza swali, je, Geoffrey Rigathi Gachagua ana uwezo wa kuwa upinzani kwa miaka yote hiyo? Je, Geoffrey Rigathi Gachagua ana nia ipi? Ni ya kujinufaisha peke yake ama ni ya kutafuta njia pia ya kupata uungwaji mkono kwa wananchi ama kutoka kwa wananchi ama katika nchi nzima ya Kenya? Weka comment hapo mtazamaji, na uweke thumbs up ama uweze kulike video ili iweze kuendea na pia kusambazia wengine wengi zaidi ambao bado hawajaweza kujua channel hii. Kama wewe ni mgeni ama haujaweza kusubscribe, tafadhali na kuomba kwa heshima uweze kusubscribe kwa channel hii ili tuweze kukua kwa pamoja na pia uweze kujijuza mengi ambayo yanahusiana na masuala ya kisiasa.